Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, sisi tunayo nafasi ya kuzungumza matatizo ya wananchi kule bungeni. Sidhani kama tunahitaji kurudia ambao wameyasema na sisi tukasema hayo hayo. Lakini naomba niseme jambo moja, Mheshimiwa Waziri. Leo wafanyabiashara hawa wameleta ombi mahususi, tena ombi ambalo ukilifikiria linaleta mambo, ombi la kuwa na wawakilishi wa wafanyabiashara bungeni. Na mimi ninaelewa ni kwa nini. Kuna mahali wakati mwingine serikali huko nyuma ilikuwa inajisahau. Sisi wawakilishi wa wananchi tukipeleka mawazo yetu, kulikuwa kunatokea ujanja kama halina maslahi kwa baadhi ya watu, hasa viongozi walio kwenye mikoa, kwenye wilaya, ambao saa zingine ni wateule, zilikuwa zinapigishwa chenga, yale mawazo hayasikilizwi ya mbunge, yanasikilizwa ya kiongozi aliyeko serikalini. Na mimi hili ninalisema nikiwa na experience nao. Mara nyingi imetokea. Mimi niwaombe wafanyabiashara, hamna haja ya kutafuta wawakilishi wengine. Serikali ya awamu ya sita inatusikiliza sisi. Na mimi naomba nikwambie mheshimiwa, mimi nimefanya mikutano miwili ya wafanyabiashara pale Kyela. Mikutano special kwa wafanyabiashara. Kwa kama kuna sehemu tumelegalega, mtukumbushe kwamba wabunge njoni mfanye vikao. Na kama kuna sawa, mimi nimefanya. Kama wapo watu wa Kyela hapo wataniambia, yupo mzee Kiando. Nimefanya vikao mara mbili na mawazo yao, na kuna wakati nimechukua makaratasi yao ya malalamiko kuyapeleka kwa waziri. Kwa tunafanya kazi. Sasa hili ninaliomba Mheshimiwa Waziri, nafikiri ni sisi wabunge tu kuandaa vikao vya kukaa na wafanyabiashara, kwa sababu ukisema kila sekta ipeleke mwakilishi, basi itakuwa ni shida. Itakuwa ni shida. Maana wakulima tutapeleka wakilishi, lakini tukubaliane pale bungeni kuna mfanyabiashara, kuna wafanyabiashara. Hebu mimi niulize, kuna mfanyabiashara mkubwa hapa kumzidi Msukuma? Kuna mfanyabiashara mkubwa hapa kumzidi Shabibu? Kuna mfanyabiashara mkubwa hapa kumzidi Kishimba? Ndiyo maana wako pale na wanatupa, lakini ufanyaji kazi wa bunge, naomba tusikilizane. Ufanyaji kazi wa bunge ni tofauti na tunavyofikiria. Yale yanayosemwa pale ni machache sana. Mawazo yenu yakichukuliwa yanakaliwa kwenye kamati, yanachakatwa, ambayo hauwezi ukayasikia ukafikiria hujatetewa. Kwa ni waombe tuijenge Tanzania yetu, na awamu ya sita nina uhakika zile janja janja zinaenda kuisha, wataenda kutusikiliza. Ndio maana kwa mara ya kwanza leo mmeona yale ambayo mliyasema mwaka jana yamefanyiwa kazi yote kwa 100%. Jambo la pili, ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe wafanya biashara, tukisikia kikao kama hiki tuje na vielelezo, siku nyingine tuje na vielelezo, tupige picha, na kama ni kurekodi turekodi, maana kuna vitu vingine tunaulizwa hapa kwamba je, una kielelezo, una nini, tunashindwa kusema. Na wakati mwingine tunaulizwa umefanya research. Tufanye research, tuna uwezo kwanza kujua kwamba kuna mtu mmoja hapa amehamisha magari alikuwa nayo hapa, amehamisha, ameenda kusajili Rwanda. Tunashindwa kujua hiyo. Si wapo wameenda kusajili Rwanda, lakini wa Tanzania kuna magari ya dando mengine yamesajiliwa Zambia. Ni ukweli, wanaogopa kodi. Kwa hiyo tuje na vielelezo ambavyo vitaonyesha kwamba hiki kinaenda hivi. Lingine, Mheshimiwa Waziri, ninaomba sana, hebu tuangalie viwezeshi vya wafanyabiashara. Na viwezeshi vya wafanyabiashara ni miundombinu. Tuishauri serikali sasa hivi iimarishe Tazara, Lakini ilete bandari kavu. Kwa mfano hapa Mbeya, sisi Mbeya hapa, Mheshimiwa Waziri, tuna eneo ambalo tunalitoa bure kwa TPA, ni kubwa la Tanganyika Packers. Una haja ya kununua, liko bure, na pale ndio junction ya kwenda Malawi na kwenda Zambia, na ni karibu na uwanja wa ndege. Kwa hiyo tunaomba haya mambo mshauriane ndani muweze kuyafanyia kazi kwa ajili ya lakini barabara zetu, Mheshimiwa Waziri, unapopita barabara zetu zina vikwazo vingi sana, na wakati mwingine mizigo yetu haifiki kwa wakati kwa sababu ya vikwazo. Mbali na traffic, tumejaza matuta barabarani ambayo East Africa na Central wanatushangaa. Leo unapotoka pale Kasumulu unaenda kufika Blantyre kilomita 1300 hukutani na tuta. Lakini Tanzania matuta zaidi ya 2388 yamejaa huko. Sasa watu wanajiuliza, kweli hizi ni fikira sahihi? Maana kuweka matuta ni kufikiria kwa kiwango cha mwisho kabisa kwamba tumeshindwa kufikiria solution nyingine, sasa ya mwisho ni kuua. Kwa hiyo mimi ningeomba hili lifanyike, lakini la mwisho mawasiliano. Tukae na watu wa mawasiliano. Leo mheshimiwa, hizi simu ndio zinazofanya biashara. Lakini nikipiga simu hapa, hata kama tunafanya biashara na mtu, baada ya sekunde mbili naanza kupiga kelele kra kra kra, hata yale tuliyopanga kuongea yanashindikana, hatuwezi kuongea. Kwa serikali, hebu ifanye uwekezaji kwenye sehemu ya mawasiliano ili yawe mazuri na internet ipatikane popote. Hivi ninavyokuambia, ukitoka hapo nje, hapa si ni Mbeya, utakaposhuka tu pale mlima Uyole, simu lazima ikate. Sasa haya yanaturudisha nyuma sana. Hebu tuimarishe hayo, ndio mambo ambayo ningependa labda tuyazungumzie. Lakini la mwisho, hebu serikali iwaache wafanyabiashara wawe huru kufanya biashara yao. Mmoja isimshike mkono ikamfunga afanye biashara kwa mgongo wa serikali, alafu mwingine ikamwacha kama yatima. Ninaomba serikali iwashikilie wafanyabiashara wa aina zote. Leo hapa tumesema mpaka kuna mashirika ya kiserikali, tusiyafanye yao yenyewe ndio yanastahili kufanya biashara, lakini watu binafsi hawastahili kufanya biashara. Asante sana Mheshimiwa Waziri.